On to the next one kutoka kwa Steve RnB. Yeah, anasema kwamba yeye ndo mfalme wa muziki wa R&B kwa sababu hilo jina alipewa na mashabiki, sio kwamba alijipa yeye, na akakazia kwamba ni tofauti na Ben Pol pamoja na Jux. Ukitaja R&B Tanzania basi unamtaja Steve. Umeona, huwezi kuacha kumtaja Steve, kwamba Steve wa R&B ananyosha maelezo zaidi kupitia E News ya East Africa TV. Watch out, anapiga story na Snyder kutoka E News.
Kuna muda Mnyamwezi ulikuwa kimya sana Steve RnB, tuona tu picha mara uko nje ya nchi, umeenda umefanya shughuli zako, sasa hivi umerudi. Ule ukimya ambao umetoa kwenye gap, ulikuwa unafanya shughuli gani zaidi na ukimya wako ulisababishwa na nini?
Ukimya ndo kama hivyo. Issue kubwa nilikuwa kwamba nilikuwa niko na tour ambayo nilikuwa nafanya pamoja na In Africa. Tour ilikuwa nimeanza tangia mwaka 2012 kama sikosei, yeah. Kwa tumeanza kusafiri Europe na nini kwa ajili ya show moja inaitwa Mama Africa. So tulikuwa tunafanya tour hiyo kila mwaka. Kwa hiyo nilikuwa najikuta kwamba naweza ngakaa nje labda miezi 6, 7 au mpaka mwaka. Kwa hiyo ile hali ya kuweza kufanya music back to back ilikuwa kidogo kwangu inani limit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi niko na producer Elisha, tunafanya back to back. Kama nilivyosema, tumefanya EP kwa muda mchache sana. Tangia nimetoka nje tumefanya EP kwa muda kama wiki 2 au wiki moja na nusu. Na ngoma ambazo tumefanya tumechukua, yani almost tumefanya ngoma nyingi kwa kipindi kifupi kutokana na ile pia spirit, unajua unafanya na producer ambaye ana spirit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejikuta tumefanya ngoma nyingi, na kuna EP ambayo tumefanya pamoja na producer Elisha inakuja very soon, ambayo ni EP ambayo ni yeye producer Elisha, kama watu wajui, yeye pia ni anafanya trap. So nimejaribu kucombine trap na R&B.
Yaani ukimya wako kule nje umezunguka umefanya hatua, kuna kile ambacho ulichojifunza hasa kwenye kazi za kisanaa?
Okay, vingi. Kwanza ambacho nimejifunza nimejifunza vingi sana, lakini kikubwa sana sana ambacho nimejifunza ni kwamba music kwa ujumla au vipi, exposure ya kujua kwamba ni kitu gani ambacho kama mwanamuziki natakiwa nikifanye. Na pia unajua unapokuwa kwenye tour na wanamuziki wenzako kuna vitu vingi unajifunza. For example, live music ni kitu ambacho kimenifanya nimekuwa mbali sana na Bongo Flava. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, na nimejifunza hata unajua ukiwa kwenye live kuna vitu vingi unajifunza, hata ukienda studio kwenda kurekodi kuna vitu ukivisikia, unakuwa unachangia, unakuwa sio mtu wa kuweza kusikiliza tu kupokea kutoka kwa producer. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingi mtu unajifunza kupitia nani. So mimi nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu nimekuwa na live imenikuza pia, nimekuwa katika misingi hiyo, na ni kitu ambacho mimi najivunia sana yani.
Sasa Steve RnB, wewe ndo mpaka umepewa jina lako kabisa huku Steve R&B. Hapa katikati kuna majina mawili yanatajwa sana kama hao ndo Kings of R&B kwa sasa hivi. Hatujasikia umetoa tamko lolote. Mtu kama Jux, mtu kama Ben Pol, Ben Peace wanatajwa sasa hivi ndo Kings of R&B. Ila wewe mwenye R&B yako pia upo, comment yako hatujasikia lolote, mnaweza kushare nasi kuhusiana na hili, iko vipi?
Hizo ni opinion za watu, so kila mtu ana opinion yake, sio? Na mimi najiongelea kama mimi. I don't talk, simuongelee mtu. Steve RnB ni Steve RnB, na hao wengine ni hao wengine. Lakini kwenye R&B huwezi kumention bila kuweka Steve. Hilo ndo, yani hiyo huwezi kuikimbia. That's how mimi R&B sijajipa mimi jina la R&B. You know, sometimes kuchukua jina kama R&B kuweka kwenye nani ni courage kubwa sana. Nadhani hata hao ambao umewataja hawezi kuwa na courage kama hiyo ya ku mention R&B in front of his name. Kwa hiyo mimi kwanza hiyo ni courage kubwa sana ambayo naiamini, na ndio maana pia hata mashabiki wamenipa hiyo R&B. By the way, ni kitu ambacho nimekipokea kwa ukubwa zaidi kwa sababu mashabiki ndio wamenipa. Umeona, mimi sijajiita R&B, mashabiki wameniita R&B. So kwa courage hiyo ambayo nimeichukua tangia mwanzo ya kutoka na mashabiki, ni jinsi gani ambavyo mimi nimekubali kufanya kuwa mamluki, yaani mimi ni kuwa mtu ambaye nahusika na muziki huo. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni vibaya Kwa mashabiki wakakubali kwamba mimi ndo king wa R&B.
Hawa ambao nao wanatajwa sana, Jux na Ben Pol nao pia wanatajwa.
Wao wanatajwa hao, mimi najizungumzia mimi hao si I don't I, si sizungumzii kwa sababu wao pia si wana mashabiki zao. Mimi naongea kuhusu mimi. Yeah, I am
You are king of Jux,
R&B. I don't know. Sijui. I don't want to talk to sijui.
Ben Pize.
I don't know, man. Yeah, I don't know.
Umepangusa kiti chako.
Yani mimi tangia kitambo, kwa sababu sio tu tangia, yani tangia kitambo, tangia tunaanza kufanya music na nini na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwepo na nimesimama navyo from the beginning. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya, sio ubaya hamna. Sidhani kama kuna ubaya mtu ku appreciate that.
Kwa hiyo tunagongeleaje msumari wa mwisho kwenye hili?
Sasa kwenye hili back to back, mziki uongee au vipi bwana? Kuna time mtu anaweza kanasema anaizungumzia R&B tu, anaizungumzia tu, anaiongea, lakini hebu turudi kwenye music. Turudi kwenye music na kazi ambazo tunazifanya. Ni kweli ni R&B music. Kwa hiyo mimi ninachosema sasa hivi siwezi kuzungumzia au siwezi kukaa eti kung'ang'ania kwamba fulani no. Sasa hivi tufanye music, mashabiki ndo watasikiliza mziki mzuri na shabiki, tufanye kazi. Kazi zije, tudondoshe kazi, watu wafanye kazi, tufanye mziki mzuri. Yeah.
Ukiwa unazisikiza ngoma labda za wasanii wengine kama kina Jux na Ben Pol, unaona kuna tofauti gani ladha muziki wao na muziki wako?
Ndo maana nimekwambia kuna trending music. Sawa bwana, kuna kila mtu anataka kwenda na mziki ambao una trend, right? Kwa hiyo maybe wanafanya trending music lakini hawafanyi R&B music. Yeah.